Unapomzungumzia msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, basi ni msanii ambaye anaendelea kufanya vizuri sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata ukiangalia ngoma yake ambayo imeendelea kutrend sana, lakini pia kufanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa 2024 ni ngoma yake ya Ujana. Hivi ujana ukoje au sio bana? Tusimalizie. Sasa hivi sasa msanii huyo anatamba bwana na saa yake aina ya Hublot. Yaani namna tu ambavyo unatakiwa uitamke saa hiyo, unatakiwa uweke heshima kidogo, kwani ni saa ambayo imegharimu pesa nyingi sana. Gharama ya saa hiyo basi ni takribani dola 52,000 sawa na milioni 138. Tunazungumzia nini? Milioni 138 za Kitanzania. Sasa ni swala ambalo ni la kawaida sana kwa msanii kama Harmonize, ila sijajua kwako wewe mshabiki wetu na mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV, hata kwangu mimi pia, au sio bana. Sasa msanii huyo ameendelea kutamba na saa yake ambayo imegharimu takribani dola 52,000 sawa na milioni 138 za Kitanzania. Sasa usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo unastahili kuzipata kupitia chaneli yetu ya YouTube at Kiswahili TV. Jina langu ni Yasinta Daniel. Asobana, endelea kutufuatilia Kiswahili TV, lakini pia kulike, kushare, kucomment, jambo la msingi sana ili uweze kupata info zote ambazo ni trending issues za kuweza kukufurahisha, kukuburudisha na kukuhamasisha kuendelea kutufuatilia.